Sasa kama wao huwa wanakosea zaidi ya mara 20, mara 10, hao TFF ni nani wasikosee? Lakini je, mtu anapokosea sio kwamba haimaanishi huo ubaya wake ndio ufute mema yake yote, kwa sababu huyo anayelalamika Karia asiendelee, mafanikio yake makubwa kwenye timu yake ameyachukua hapo kwa Karia. Malinzi si alikuwepo kwenye uongozi? Kwani Malinzi nani alikuwa juu kama Malinzi ni Yanga? Haya, Malinzi alivyokuwepo kwenye uongozi wa TFF, Yanga waliwahi kwenda klabu bingwa fainali kucheza hata nini makundi?
Hawajawahi. Lakini wanasema Hawajawahi.
Waliwahi kucheza hata robo fainali? Waliwahi kufika hiyo shirikisho hata fainali?
Hawajawahi.
Lakini kwa Karia wamefika fainali. Kwa Karia wamecheza makundi. Kwa Karia wamecheza robo fainali, klabu bingwa hiyo. Huyo Malinzi alivyokuwepo, kwa nini hawakucheza hata makundi na alikuwa ni Yanga yule Malinzi? Kwa nini hawakucheza hata makundi? Kwa nini hawakufika robo?
Wanasema kwamba hawaoni msaada wa Wallace Karia.
Hawaoni msaada. Karia ndo aliyewatoa Tanzania akawapeleka Algeria, wameenda kucheza fainali na USM Alger, wakawa mshindi wa pili kule, wakavaa medali za CAF. Kwa nini wasingezivaa kwa Malinzi? Kama kweli huyu Karia na makosa. Yaani mtu anayekubeba kutoka kwenye nchi yako, unaenda nje ya nchi kwenda kushiriki mchezo wa fainali, unamaliza mshindi wa pili, unavaa medali na hela unachukua za ushindi. Alafu mwisho wa siku unakuja kusema huoni mchango wake. Huyo Malinzi ambaye hata makundi hukucheza, alikupa mchango gani?